Haleluya! Wewe ni mfalme unayejitosheleza. Wewe ni Mungu mkuu, mwenye maamuzi yasiyo na majuto. Wewe ni Mungu mkuu, maamuzi yako si ya majuto. Oh.
Wewe ni Mungu
Haleluya. Oh, Yesu, asante.
Maamuzi yako
Maamuzi yako
si ya majuto.
Hakuna, hakuna, hakuna usilo maamuzi yako.
Hakuna usilo Maamuzi yako
Haleluya Baba,
si ya majuto.
Hakuna, hakuna, oh.
Hakuna Usilo
Hakuna, oh. Usiloliweza. Maamuzi yako ni sawa,
Maamuzi yako
maamuzi yako ni sawa.
Si ya majuto.
Maamuzi yote ya mwanadamu yana majuto, lakini ya kwako Mungu hayana majuto. Tusaidie tu. Danieli kutupa kwenye tundu la simba, kwa wakati huu inaonekana ni kitu cha kawaida sana. Meshaki, Abednego kutupwa katikati ya moto, kwa wanadamu wa leo wanaona kabisa kwamba wale hawakuwa ni wanadamu. Tunaangalia Musa kukivusha kizazi cha wana wa Israeli kwa wakati huu wanasema ningekuwa mimi ningekubali kuvuka vile. Kwa wakati wako Yesu, watu kukufuata. Wanadamu wa kizazi hiki wanasema ningekuwa mimi ningefuata kokote kule. Yesu, mpaka leo hii bado unatembea na watu wako. Tusaidie tu kufuata maamuzi yako, hayo hayana majuto.
Wewe ni Mungu
Ee Yesu, wewe ni Mungu uchunguziki, maamuzi yako Tunakuamini sana katika hali zote.
Maamuzi yako si ya majuto. Hakuna usilo
Hakuna, hakuna, wewe ni Mungu.
Maamuzi yako
Haleluya.
Si ya majuto.
Ya Baba, Baba, ya Baba, Baba.
Hakuna usilo
Hakuna usilo Yeah.
Maamuzi yako
Haleluya Baba.
Si ya majuto.
Mchakato wa imani ni mgumu sana. Mchakato wa kutembea nawe ni mgumu sana. Yeyote yule atakayeamua kutembea na wewe, ndio maana ulisema anayetaka kunifuata akae chini apige hesabu, maana humo ndani kuna faida na hasara nyingi za kutosha. Ingawa hasara zako ni faida mara mia kuliko kuwa mpagani.